Jina naitwa Ismail Pius Masururi, ni mgombea ubunge jimbo la Bunda mjini kupitia ACT Wazalendo, ambaye nilikuja kuchukua fomu na nikazijaza na kurudisha na zikasailiwa, lakini baada ya kusailiwa nikaja nikawekewa pingamizi. Pingamizi ambalo nilikabidhiwa saa 10:19. Baada ya kupokea pingamizi hili niliweza kutoa majibu. Tuliambiwa tunarudisha majibu kwa muda wa masaa 24. Na nikaenda nikachakata nikaleta kulingana na mapingamizi yale ambayo nilikuwa nimewekewa, ni kwamba mimi si mwanachama halali wa ACT Wazalendo na mimi ni mwanachama halali wa Chama cha Mapinduzi. Nimetoa utetezi wangu kulingana na pingamizi nililowekewa, nikawaeleza wazi kanuni ya Chama cha Mapinduzi inaeleza wazi kabisa kwamba mwanachama yoyote atakapokuwa amejiunga na chama kingine chochote cha kisiasa, ina maana ukomo wake wa kuwa mwanachama wa Chama cha Mapinduzi utakuwa umefikia hapo. Mbali na hilo, wameomba kadi yangu ya ACT Wazalendo ambayo nilisajiliwa tarehe 13 mwezi wa 4 mwaka 2025. Lakini kulingana na pingamizi lao lilikuwa linaeleza ya kwamba mimi nimesajili kadi yangu chini ya mwezi mmoja, kwa hiyo sina sifa ya kugombea ubunge. Kadi hiyo tuliwaletea kiuthibitisho, tukawapa tovuti ya chama, wakaingia ndani ya tovuti ya chama na wakakuta kadi yangu kweli imesajiliwa kulingana na tarehe ambazo ziko kwenye kadi hiyo. Lakini cha ajabu, baada ya kurudisha majibu hayo, wakatuambia watatupa judgment yao baada ya masaa 6, yani kufika saa 6 kamili za mchana. Tumengoja saa 6 kamili za mchana hatukupata majibu. Tumengoja mpaka saa 9 kamili hatujapata majibu. Ikabidi tufanye safari kuja mpaka ofisi ya halmashauri kumuona msimamizi wa uchaguzi. Baada ya kufika hapa saa 9 tulikuta ofisi haina mtu yoyote. Tumekaa hapo ofisini mpaka sasa saa 2 na dakika kadhaa ndipo wameweza kujitokeza wakaja na majibu, lakini kila tunapodai haki tunatolewa maneno ya ukali na kufukuzwa ofisini tusijieleze. Na mimi ninawaeleza vizuri. Tulipoleta majibu yao, tulileta tukiwa tumeweka viambatanishi vya malalamiko yaliyoleta pingamizi. Na wauliza, je, hukumu yenu hii kuna vitu mmevielekeza hapa ndani? Na hivi vitu mlivyoelekeza ndani ya hukumu yenu, mbona hamkuambatanisha hivyo vitu ambavyo mnadai? Kimojawapo mnasema mimi sijui wanachama wa chama, na mimi si kiongozi wa ACT Wazalendo ambaye nina uwezo wa kuleta risiti ya wanachama wote wa ACT Wazalendo. Jambo la pili ambalo wanaliongelea, wanasema Q code ya kadi yangu walivyoingia kwenye tovuti inatofautiana. Sasa tunawauliza kama Q code yangu inatofautiana, hayo walioyabaini mbona wakuyaweka kwenye hukumu yao ili wathibitishie wananchi wa jimbo la Bunda mjini kwamba kweli sistahili kugombea na sina haki ya kugombea. Kwa hivyo mimi kama mgombea wa ACT Wazalendo sijatendewa haki, nimenyang'anywa nafasi ambayo nimepewa na chama changu cha ACT Wazalendo kwa dhuluma, kwa sababu majibu ambayo nilihitaji kuyapata sikuyapata, haki ambazo nilihitaji kutendewa sijatendewa, mambo ambayo nilihitaji yashughulikiwa hayajashughulikiwa, ikiwa ni pamoja na kubaini kwamba fomu ya pingamizi imewekwa sahihi na mtu mwingine tofauti na fomu ya kugombea ubunge iliyojazwa na mgombea wa Chama cha Mapinduzi. Jambo la pili ambalo nimelibaini kwenye malalamiko yake aliyoyatoa katika pingamizi na nimeyaeleza dhahiri, lakini yote hayakusikilizwa na wala hayakuwekwa kwenye hii hukumu yao walioitoa kulingana na majibu niliyoyaleta. Na kila ninapowauliza hawataki kunipa maelezo kamili, isipokuwa wanatufukuza, wanatuambia jamani, tumechakata kwa muda mchache, kwa hiyo tumeshawaletea maelezo kamili.
Unakwenda
Baada ya hapa nimechukua fomu kwa ajili ya kukata rufaa, ambayo fomu hii ninakwenda kukata rufaa kwenye tume. Na nimeuliza swala la msingi, endapo kama ninakwenda kukata rufaa, je, mgombea aliyeleta pingamizi anaruhusiwa kuendelea na kampeni? Na anaendelea kampeni kwa kifungu gani cha sheria? Kwa sababu kama mimi nimepeleka malalamiko dhidi yake kwa kukata rufaa, na ni kwa nini wamruhusu aendelee kufanya kampeni? Kwa nini wasingoje mpaka hukumu ya rufaa yangu itakapotolewa ili na yeye aweze kuanza kampeni zake? Lakini majibu hayo yamesababisha tumetolewa ndani kwa nguvu.
Na nikawaambia wacha ni saini ili tuwaachie majibu yao, wananchi wataenda kuwahukumu wenyewe.
Juma Adam, mwenyekiti wa ACT jimbo la Bunda mjini. Ni kweli mgombea wetu alipata pingamizi iliyokuwa inadai kwamba mgombea wa CCM Esther Bulaya amemwekea pingamizi. Jana tukapata pingamizi hilo, tukashughulikia, tukaleta majibu hapo ofisi za halmashauri kwa msimamizi wa uchaguzi. Leo tukawa tumeambiwa tu saa 6 tufuate majibu. Tumekuja hapa kuanzia saa 8 mpaka saa 2, yani ikawa shida tu ofisini. Kwa maana hiyo, kama chama sisi hatujaridhika na hayo, tutaenda kukaa kama chama. Tutakapokaa chama tutatoa maamuzi na maamuzi tutatolewa kwa wananchi.
Jina naitwa Stella Mayala Masaru, ni katibu wa ACT jimbo la Bunda mjini. Tumepokea jana barua ya pingamizi kuhusiana na kadi ya kwamba mgombea wetu ni mwanachama wa CCM. Tumethibitisha ile kuleta kadi ya ACT Wazalendo, tumeleta kwa njia ya document, lakini pia wameniomba kufungua access kupata ile screenshot ya juu. Kwa hiyo nikapiga simu kutoka makao makuu ikaletwa kama uthibitisho, lakini mimi kama katibu ninamtambua ndugu Masururi Ismaili Pius ni mwanachama halali wa ACT Wazalendo. Ismaili Pius Masururi ni mgombea halali. Lakini pia tunashangaa kwa walioweka pingamizi kwamba ni wanaogopa uchaguzi au aidha wanamuogopa ndugu Ismaili katika matamshi yake na kujenga katika jimbo letu hili la Bunda mjini.